Nikakaa kimya, nikawa namwangalia Mariamu baada ya kuniambia kuwa hawezi kwenda kinyume na kile nilichokilipia. Nikamwambia, lakini bibi yangu amelipia ili uwe na mimi usiku wa leo na siku zote nitakazokaa hapa. Mariamu akaniambia ndiyo, na wewe umenilipa ili kwenda kinyume na kile alicholipia bibi yako. Mimi nikakaa kimya, moyoni nikajiambia huyu Mariamu anacheza na akili yangu. Nikajiambia acha tu niachane naye. Basi nikapanda kitandani nikajilaza, na yeye akawa amejilaza, sote tumelala. Mimi nilikuwa nimeulaza mwili tu, lakini sikuwa nimelala usingizi. Nikajiambia huyu mtoto kama kweli hajawahi kabisa kuingiliwa, inabidi nimuonje. Sijawahi kuona wala kusikia bikira ambaye ana ujuzi mkubwa wa mambo ya kimapenzi. Ndio mara yangu ya kwanza nasikia haya mambo. Nikawa najigeuza geuza kitandani. Mariamu akawa amelala vile vile akiwa mtupu bila nguo yoyote. Alikuwa amelala amegeukia upande wa kulia kwangu, amenipa mgongo. Nikawa namwangalia, naangalia jinsi cheni mbili nyembamba zinavyong'aa kwenye kiuno chake, kiuno kilichopakwa mafuta, kiuno kidogo kinachovutia kutokana na upana wa nyonga zake ambazo zipo baada ya kiuno kile, na misuli ya mapaja yake ikiwa inang'aa mafuta. Nikawa namwangalia tu na hangaika hangaika mpaka nikapitiwa na usingizi, nikalala. Kuja kushtuka ilikuwa ni alfajiri. Kushtuka nikamuona Mariamu yeye akiwa amelala usingizi vile vile akiwa mtupu. Nikamwangalia, nikajiambia huyu binti kama ataendelea na msimamo wake huu, basi kesho sitolala naye, nitaenda kulala kule kwenye chumba cha wanawake. Basi nikaamka nikatoka kwenda kujisaidia haja ndogo. Kutoka nikamkuta bibi yangu ametandika kijamvi, amelala pembeni ya mlango wa kile chumba. Nilipotoka tu bibi akaamka, akaniuliza vipi? Nikamwambia bibi safi. Akaniuliza usiku wako ulikuwaje? Nikamwambia bibi ulikuwa sawa. Bibi yangu akaniambia mpaka nalala sijasikia chochote, tafadhali usiniangushe. Nikamwambia bibi usijali, sitokuangusha. Akaniuliza unaenda msalani au unaenda wapi? Nikamwambia ndiyo naenda msalani. Basi nikapiga hatua nikaelekea chooni, nikajisaidia. Nilipomaliza nikatoka na kurudi chumbani. Kufika koridoni nikamkuta bibi amesimama akiwa amenuna. Akaniuliza una matatizo gani? Nikamwambia sina matatizo yoyote. Bibi yangu akaniambia mbona Nyamvi niliyekuletea amelala tu, tena amelala usingizi wa kawaida kabisa, anaonekana hajachoka kabisa, hujamchosha. Kwa nini? Mimi nikawa nipo kimya namwangalia bibi yangu, nikajiuliza namjibu nini bibi yangu. Bibi akaniambia hebu njoo. Akanishika mkono akaniingiza mule ndani ya kile chumba alicholala Mariamu. Tulipoingia tu bibi akasema Nyamvi we, Nyamvi we. Mariamu akashtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka Bibi yangu akawa anamuongelesha kilugha kama anamfokea. Mariamu akawa anamjibu kwa kilugha. Wakaongea kwa sekunde kadhaa. Kisha bibi akaniambia, kumbe wewe ndiyo tatizo. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Sasa kwa kuwa moyo wangu na akili yangu tayari vilikuwa vimesharidhia mimi kufanya tendo la ndoa na Mariamu, nikamwambia bibi yangu, usijali, naomba nisubiri hapo nje, sitokuangusha. Bibi yangu huku akitabasamu akasema, unataka kufanya nione sina mbegu kwenye huu ukoo? Huo ndio wanaume sasa. Nimegharamika sana, huyu ni nyamvi, hutojutia kumgusa. Na ukishafanya hivyo ndio utaona thamani ya huu ukarimu niliyokukirimu nao. Bibi yangu baada ya kusema maneno yale akafungua mlango akatoka nje. Mule ndani tukabaki mimi na Mariamu. Nikaanza kupiga hatua kumsogelea Mariamu pale kitandani alipokuwa amekaa. Kabla sijamfikia, Mariamu akainua mkono wake wa kulia kuashiria kuwa nisimsogelee. Nikamuuliza shida nini? Mariamu akaniambia, siku zote ukiona mtu analipia kitu basi ujue ana uhitaji mkubwa sana na hicho alichokilipia. Hakuna mtu anayelipia asichokihitaji. Ulilipia nilale na wewe bila kutekeleza alichokilipia bibi yako. Na mimi ni nyamvi, nimeapa kuwa mwaminifu maisha yangu yote. Siwezi kwenda kinyume na kile alichokilipia bibi yako. Nikamuuliza, kwa hiyo unataka kusemaje? Mariamu akaniambia, sitoweza kulala na wewe. Nikamuuliza, huoni unatwanga maji kwenye kinu? Akaniuliza, kwa nini? Nikamwambia, kama uaminifu ndio sifa kubwa ya nyamvi, basi hauna uaminifu. Kwa shauku Mariamu akaniuliza, kwa nini? Nikamwambia, ulilipwa pesa kwa ajili ya kunistarehesha mimi usiku kucha na siku zote nitakazokaa hapa, lakini ukakubali kuuza uaminifu wako kwa pesa niliyokulipa ili usifanye tendo na mimi. Sasa uaminifu wako kama nyamvi upo wapi? Mariamu akacheka sana, akaniambia, mimi nasimamia uaminifu kwenu wote. Nitasimamia uaminifu kwako kwa malipo ulionilipa, na nitasimamia uaminifu kwa bibi yako kwa malipo aliyonilipa. Bibi yako amenilipa pesa na amenilipa malipo mengine ambayo sio pesa. Nikamwambia, unasimamia uaminifu kwetu sote kivipi? Akaniambia, hilo sio kazi yako, hiyo ni kazi yangu. Kwani unaondoka leo? Nikamwambia hapana. Akaniambia, ulilipia usiku wa leo tulale bila kufanya chochote, lakini bibi yako alilipia nikustareheshe kwa siku zote utakazokuwa hapa. Kwa hiyo kuwa mpole. Mariamu aliposema vile, mimi nikatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Moyoni nikajiambia, kama ni hivyo sawa. Mariamu akaniambia, lakini bibi yako hawezi kunipa nguo zangu mpaka athibitishe kuwa tumefanya jambo. Nikamuuliza, sasa itakuwaje? Mariamu akaniambia, sijui, lakini huo ndio utaratibu, na mimi sitakiwi kuonyesha kwenda kinyume na matakwa ya bibi yako kwa namna yoyote ile, kwa sababu malipo aliyoyafanya kwangu ni makubwa sana. Kwa mujibu wa mila za kabila letu ni makubwa mno. Nikamwambia au tujifanye zoezi limekuwa gumu kwa usiku huu wa kwanza, sababu ndiyo mara yako ya kwanza. Mariamu akatikisa kichwa kukataa. Akaniambia ukimwambia hivyo atajua ni uongo tu. Katika ujuzi mkubwa sana ambao Nyamvi anapewa ni pamoja na kuweza kushiriki tendo kwa mara ya kwanza bila kuhisi maumivu makali. Aliposema vile, Mariamu akainuka, akajivuta, akaingiza mkono chini ya kitanda, akatoa chupa ndogo yenye kitu kama mafuta, lakini yalikuwa yanaonekana ni mafuta mepesi sana. Akaniambia, haya unayaona haya? Haya ni mafuta ya ndimu. Haya hutumika kusaidia kushiriki tendo kwa mara ya kwanza bila maumivu yoyote yale. Bibi yako anayajua yote haya, hatuwezi kumuongopea. Mimi nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamuuliza, sasa tutafanya nini? Mariamu akaniambia labda tuendelee tu kukaa humu ndani, tusitoke. Atakapokuita kukuuliza chochote, wewe toa shukrani sana, mshukuru mno, naonyesha kuwa umepata ladha ambayo hujawahi kupata tangu uzaliwe, sababu hicho ndicho kitakachotokea tutakapofanya tendo. Kwa hiyo lazima ukionyeshe hicho kwa bibi yako ili aamini kuwa kweli tumeshiriki tendo, na umweleze kuwa hutoki humu ndani, utashinda na mimi siku nzima humu ndani. Tena umweleze kuwa utafanya hivyo kwa sababu ya mambo niliyokupa. Mariamu akakaa kimya na mimi nikawa nipo kimya, lakini kichwani nikawa najiambia, huyu anavyosema kuhusu ladha ambayo sijawahi kupata tangu nizaliwe anazidi kunichanganya. Mariamu akaniuliza sawa? Nikamwambia hivi, kuna haja gani ya kuongopa kiasi hiki? Kwa nini tusifanye tu alichokilipia bibi yangu? Mariamu akatabasamu akaniambia, usijali, tutafanya, lakini sio leo. Nikamwambia nilikulipa kuto kufanya tendo na mimi usiku wa kuamkia leo. Ile ilikuwa ni usiku. Sasa hivi tayari pamesha kucha, imeshakuwa siku nyingine. Mariamu akaniambia unanishangaza sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unavyoanza kung'ang'ania tendo kabla hata hatujafanya chochote, tukifanya sijui itakuwaje. Nikamwambia tukifanya tutakuwa tumefanya, sitakusumbua tena. Mariamu akacheka kisha akasema labda kama mimi sio Nyamvi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia muda utakapofika utanielewa. Nikamwambia unajua maneno yako yanazidi kunichanganya, nisikufiche, yananichanganya sana. Mariamu akaniambia hapana, na kueleza ukweli. Kwa kawaida Nyamvi akishiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule, basi huyo mwanaume hatoiona ladha ya penzi kwa mwanamke mwingine yoyote isipokuwa Nyamvi. Labda apate Nyamvi mwingine.
Nikaguna, kisha nikamwambia, mbona kama unajisifu sana na huo unyamvi, sijui unyamvi sijui. Mariamu akacheka akasema, lazima nikuandae kitaarifa, na ndicho kinachotakiwa. Wanasema utamu uliopitiliza ukiupata kwa kushtukiza unaweza kuwa chizi. Nikacheka, Mariamu naye akacheka. Nikamwambia, unanifanya nitake kuuona huo utamu wa nyamvi hata sasa hivi. Maneno yako yananichanganya. Mariamu akaniambia, muda wa vitendo utakapofika utayathibitisha haya maneno, wala usijali. Nikamwambia, subira ya kusubiri kwenye mambo kama haya inakuwa ngumu sana. Mariamu akaniambia, na subira kwenye mambo haya magumu, kusubiri ndio subira inayovuta heri. Nikatabasamu, nikamwambia, wewe ni mtundu mtundu kwenye maneno sana. Mariamu akaniambia, utundu wa vitendo tupu bila maneno hauna ladha. Inatakiwa vyote uwe navyo, sababu maneno huongeza ladha kwenye vitendo. Nikawa nipo kimya tu, namwangalia yule binti, huku moyoni najiambia, huyu mtoto huyu kama hivi anavyosema vina ukweli, basi nitamfaidi sana, nitamfaidi mno. Kiukweli hali yangu ya kihisia za mwili ilikuwa inazidi kuwa taabani, ikizingatiwa kuwa nipo na Mariamu mule chumbani, tupo sisi wawili tu, yeye akiwa yupo kama alivyozaliwa, anaongea na mimi maneno ya kuzidi kunishawishi kihisia, huku macho yake yakiangalia macho yangu. Tena sio kuniangalia machoni tu, bali kuniangalia ndani kabisa ya mboni zangu. Yaani ananiangalia kana kwamba ananimezea mate. Nikawa nahangaika, akili yangu imehama kabisa. Inachowaza ni jinsi nitakavyomfaidi Mariamu muda wa kufanya hivyo utakapofika. Nikamuuliza Mariamu, kwa hiyo ni muda gani ndio utanionjesha utamu ambao sijawahi kuupata tangu nizaliwe, utamu wa nyamvi? Mariamu akasema, usijali, mimi nipo hapa kwa ajili hiyo. Ninachofanya kwa sasa ni kukuonyesha kuwa pamoja na ujuzi wote nilionao kwenye kumridhisha mwanaume kihisia na kumwachia uzoefu ambao hajawahi kuupata tangu azaliwe, mimi pia ni mwanamke mwaminifu sana. Nikamwambia, hapana, ungekuwa mwaminifu ungesimamia kile cha kwanza kulipwa ukifanye. Mariamu akatabasamu, kisha akaniambia, kwa bahati mbaya sana hujui kuwa mimi humu ndani nipo kwa ajili ya kukutii wewe zaidi kuliko hata huyo aliyenilipa mimi kuja hapa. Natakiwa nikutii wewe kuliko mtu yoyote yule kwa siku zote utakazokaa humu ndani. Nikamwambia Mariamu, sio kweli. Mariamu akaniambia, huo ndio ukweli. Kwa taratibu za mila zetu na utaratibu huu wa ukarimu wa mgeni, sitakiwi kukupinga wala kukukatalia chochote kile.
utakachotaka kutoka kwangu, hasa ambacho kipo kwenye mwili wangu, kwa sababu nikishaingia humu ndani na bibi mwenye mji akachukua nguo zangu nikabaki mtupu, basi mwili wangu wote unakuwa ni halali yako kwa kila utakachokitaka na muda wowote ule utakaotaka. Kwa mshangao nikamuuliza Mariamu, sasa mbona nakutaka lakini unakataa? Mariamu akaniambia, nakutii katika kile cha kwanza kukitaka. Ulitaka tulale bila kufanya chochote. Nikamwambia Mariamu, muda wa kulala umeshaisha, kumesha kucha, nipe tafadhali hicho alichokilipia bibi yangu. Usiwe mkaidi kwangu. Umesema unatakiwa unitii, hebu nitii basi. Mariamu akashusha jicho lake kutoka kuniangalia mboni za macho yangu na kuangalia chini kwa aibu. Kisha akaniambia, nitakupa, usijali, usiwe na pupa. Maneno yangu yasikupagawishe, utanifanya utakavyo. Mimi ni milki yako kwa kipindi chote utakachokuwa hapa kwa bibi yako. Punguza pupa, utaenjoy. Hivi vitu havihitaji pupa. Nikamwambia mimi ni mwanaume, siwezi tena kuendelea kusubiri, siwezi, labda utoke humu ndani. Mariamu akatabasamu, akaniangalia machoni kwa aibu, kisha akahamisha macho yake na kuangalia chini kwa aibu. Halafu akanisogelea, akanisukuma kifuani kuniangushia kitandani. Kisha huku akiniangalia katikati ya mboni za macho yangu, akanivua nguo zote, nikawa nimelala mtupu kitandani. Akachukua ile chupa ya mafuta ya ndimu akaifungua, akaanza kunimwagia kifuani na tumboni usawa wa kitovu. Kisha taratibu akaushusha mkono wake kifuani kwangu na kuanza kunishika huku akiniangalia machoni kwa aibu. Kwa jinsi alivyokuwa akiniangalia, alikuwa akiniangalia kwa namna ya kipekee sana. Sijawahi kuangaliwa na mwanamke kwa namna ile. Nikasema leo naonja ladha ya nyamvi. Ile namaliza kujiambia vile tu, ghafla nikasikia sauti ya kiume ikisema hodi, kisha ikisema hapa ndio nyumbani kwa Bi Mzingu. Halafu nikasikia sauti ya mke wangu akisema asante. Kisha nikamsikia bibi yangu kwa mshangao akisema, he, mke mwenza, umefikaje hapa? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.